Kisha miongoni mwa matlab ambazo mashia wanaenda nazo, matlabu mashi arrijlain, kupaka katika miguu miwili. Wao mashia daiman wa abada wanakuwa wanapaka kwenye miguu miwili, hawaoshi. Mashia hawaoshi miguu, wanapaka. Wa minha ijabuhum almasha ala arrijlain, na miongoni mwa hayo ni wao kupaka, wajibu wa kupaka, wanawajibisha kupaka juu ya miguu miwili. Wa man'uhum ghaslaha, na wakuzuia kwao kuosha, yani wao wanazuia mtu kuosha miguu miwili, na wanawajibisha mtu apake. Walmashu ala alkhuffain, na si hivyo tu, walmashu ala alkhuffain, na wanawajibisha wao kama mtu, yani walmashu ala alkhuffain, na wanakuwa wanakataa, wanazuia. Walmashu ala alkhuffain taqdiruhu wa man'ihim almasha ala alkhuffain, na kuzuia kwao kupaka juu ya hofu mbili. Wao wanataka ukiwa unatawadha upake mguu, right? Ukiwa unatawadha upake mguu, lakini usipake nini? Usipake hofu mbili, paka mguu na wala mguu usioshe. Ndivyo wanavyosema. Na hii ni makosa, kwa sababu waqad sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi qala Allahu fihi, imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah amesema kuhusiana na mtume, wa anzalna ilayka dhikra, na tumeteremka kwa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utajo, litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, ili upate kuwabainishia watu yale yaliyoteremka kwao. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutubainishia Qur'an, yale matamshi yaliyokuja katika Qur'an anakuja kuyabainisha. Kwa riwaya aliyoipokea Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kuhusiana na masala ya kuosha miguu, bi riwayati Ali radhiyallahu ta'ala anhuma ghasluhuma wal amru bihi. Riwaya aliyopokea Ali ibn Abi Talib ni kuosha miguu miwili na kuamrisha hilo. Haikupokelewa kwa Ahlul Bait kwamba wao walikuwa wanapaka miguu, bali imepokelewa kwao Ahlul Bait kwamba wao walikuwa wakitawadha wanaosha miguu miwili. Wakadha anhu bi riwayat Uthman, na vile vile imepokelewa riwaya kutoka Uthman ibn Affan wa Ibn Abbas wa Zaid ibn Asim wa Muawiya ibn Murra wal Miqdad ibn Ma'di Kariba wa Anas wa Aisha umm al-mu'minin wa Abi Huraira wa Abdullah ibn Umar wa Amr ibn Abasa wa ghairihim. Kwa maana ni masahaba chungu mzima ambao wamepokea hadithi za kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiosha miguu anapotawadha na alikuwa akipaka juu ya hofu mbili. Waqad sahha anhu alayhi salatu wassalam wailul lil a'qabi minan nar, imesihi kwa Mtume sallama kwamba adhabu ya moto ni kwa yule ambaye anaacha kuosha sehemu katika kisigino chako. Yani umeosha mguu lakini ukabakiza sehemu ndogo katika kisigino, basi wewe utapata adhabu. Vipi yule ambaye anapaka? Ayuha alikhwa, na hadithi hii ina iradul hadith, kuna iradul hadith, kuna vitu viwili vinafanana ayuha alikhwa. Katika tafsiri kuna kitu kinaitwa sababu nuzul au asbabu nuzul, sababu ya kuteremka aya. Na katika hadithi kuna kitu kinaitwa iradul hadith. Katika hadithi kuna kitu kinaitwa iradul hadith, yani sababu ya kuleta hiyo hadithi. Hadithi hii wailu lil aqabi minan nar, kwa nini imeletwa? Yani kwa nini Mtume alisema hii hadithi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona maswahaba wanatawaza haraka haraka, walipotawaza wakawa udhu wao hawajaukamilisha, yani imebaki sehemu ndogo sana katika miguu yao haijaoshwa, kwa maana ta'mimu rijli bilma ikawa haijakamilika, kule kueneza maji, kueneza mguu, kuenezea mguu maji ikawa haijakamilika.
Mtume akamwambia la, abadan. Hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As na wengineo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakataza, akamwambia kwamba hapana, kule kuacha eneo dogo hujaliosha wakati unatawadha ni sababu ya kuadhibiwa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amara bi isbaghi alwudu, ameamrisha watu watawadhi wakamilishe udhu, kwa maana viungo vyote vya udhu kuanzia uso kuja mikono miwili kuja miguu miwili, yani kwa maana uso, mikono miwili, upake vile vile uje uoshe miguu miwili. Ni lazima ufanye isbaghu wudu, ueneze, yani vile viungo vya udhu uvienezee maji, maji yaenee katika kila sehemu. Sasa leo hii wewe unapokuja ukapaka inakuwa kama vile hujatawadha. Vipi yule ambaye ametawadha akabakiza sehemu ndogo katika mguu wake, akaambiwa hiyo sehemu ndogo inaweza kusababisha kuingia motoni? Vipi mtu huyu akemewe makemeo makubwa ambaye amebakiza sehemu ndogo? Je, wewe ambaye hajaosha kabisa ukapaka mguu wako ukaondoka, wewe inakuwa ni mimbabi aula? Alisa kadhalika mashaikh, wewe unakuwa ni katika mlango wa aula. Kwa hiyo anasema shekhe, kwa majmuu ma warada anhu fi ghaslihima, ukikusanya hadithi ambazo zote zimekuja kuhusiana na kuosha miguu miwili fi'lan, kwa vitendo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye alikuwa akiosha miguu miwili, wa qawlan, na kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ametuelezea kwamba tutawaze viungo vyote vya udhu tuvienezee maji bila kubakisha sehemu yoyote ile. Na si hivyo tu, akatukemea kwamba ikibakia eneo dogo inaweza kuwa sababu ya kutuingiza motoni. Kwa swala hili yufidu alilma dharuri, hii inafidisha elimu ya dharura. Na hii kama tunavyojua masala ya udhu na masala ya almasu ala alkhuffain, kupaka juu ya khofu mbili, hadithi zake ni mutawatir, zimepokelewa na masahaba wengi. Na aqallu tawatir kama qala baadhi ahli alilmi, yani kama qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala fi Nukhbati al-Fikr, kwamba aqalluhu madha, aqalluhu 10. Uchache wa mutawatir ni watu 10, na mutawatir inafidisha alilma aldharuriya. Kwa hiyo hii inakuwa ni wajibu kwamba ukitawadha lazima utawaze ukamilishe udhu. Ama kama utabakiza maeneo yakawa hayana udhu, basi uelewe kwamba utakuwa bado hujatawadha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kutawadha kwa vitendo na kwa maneno. Watu wakamwangalia namna anavyotawadha, wakatawadha kama yeye alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo kwa zile habari ambazo zimekuja na vile vitendo ambavyo tumepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vinafidisha alilma alyaqin. Wa man ankara dhalika faqad ankara almutawatira, na mwenye kulitakataa hilo atakuwa amekataa jambo ambalo limepokelewa kwa almutawatir, kwa sababu mutawatir ni jambo ambalo au ni habari ambao wameipokea watu wengi. Ma rawahu kathirun, ni ile habari ambao wameipokea wengi. Tuhilu al'adatu tawatuhum wa tawafuquhum ala madha, tuhilu al'ada tawatuhum wa tawafuquhum ala madha, ala alkadhib. Ada inakataa kwamba haiwezekani wakakubaliana au wakawafikiana katika uongo. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja ameliona, so ni jambo ambalo ni mushahad, ni jambo ambalo lenye kuonekana, watu kila mmoja ameona, kila mmoja ameona. Kwa hiyo mtu atakuwa amekataa nani mutawatir. Wa halu munkirihi ma'lumun, na hali ya huyo mwenye kulikataa na kulipinga inajulikana. Aqallu maratibihi, uchache wa daraja yake, ayakuna fasiqan, kwamba atakuwa ni muovu. Bal takunu salatuhu batila, bali sala zake zitakuwa ni batili, kwa sababu anakuwa bado hajatawadha. Kama yule ambaye aliyetoka kutawadha akaja kuswali, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema rudi, hakika wewe hujatawadha. Kwa nini? Alikuwa amebakiza sehemu buka katika sehemu, amebakiza sehemu ndogo tu, haijaenea maji katika mguu wake. Mtume akamwambia rudi, hujatawadha.
Naona akamuelekeza alayhi salatu wasalam namna ya kutawadha. Kwa hiyo unapokuwa umetawadha lazima viungo vyote vya udhu uvienezee maji. Anasema fayub'athu yawm al-qiyama musalliyan bila wudhu bila taharatin shar'iyya. Kwa hiyo atafufuliwa siku ya kiyama hali ya kuwa ana swala, lakini swala ambayo imesimama katika udhu batili, udhu ambao ni tahara ambao si ya sheria. Wallahu a'lam. وقد صح عنه صلى الله عليه وسلم برواية نحو 50 من الصحابة أو 80. Na imepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban hadithi 50 au takriban kutoka kwa masahaba 50 au 80 au azyad au zaidi na zaidi. Kwa maana hiyo ni hadithi mutawatir, wamepokea masahaba wengi, wakapokea almasu ala al-khuffain, wakapokea kuhusiana na kupaka katika hofu mbili. Famunkiruhu mubtadi'un, mtu mwenye kupinga jambo hili anakuwa ni mtu wa bid'a. Na utakuta katika vitabu vya aqida ya ahli sunnah wal jamaa, kama kwenye aqidatul wasitiyya, aqidatul tahawiyya, Imamu Tahawi, akina Imamu al-Muzani katika nani zao Usul sunna wa ma ila dhalika, wakawa wameweka nini almashu ala al-khuffain, wakati jambo la fiqh. Kwa nini wameweka? Kwa sababu jambo hili walipokuwa wamelipinga watu, nao ni Ashiatu Rafidha, walipolipinga ikabidi waliingiza katika masala ya nini, ya aqida. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili ni katika mambo ambayo yamepokelewa kutoka masahaba wengi, yametujia kwa habari nyingi, bali ni katika mambo ambayo yamejulikana katika dini yetu kwa dharura. Utakuta kwamba masahaba walikuwa wanasafiri, Mtume anawaelekeza namna ya kusafiri. Bali waliposafiri akina Ali ibn Abi Talib wanaenda katika jihadi fi sabilillah, Mtume akamwambia kwamba mtapaka katika hofu zenu na katika viatu vyenu kwa muda wa siku tatu, siku tatu na masiku yake, yani mchana tatu na usiku tatu. Na vile vile kwa mtu ambaye sio msafiri, ambaye yuko mjini mwake, basi yeye atapaka kwa usiku mmoja na mchana mmoja. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo ni jambo ambalo limepokelewa kwa masahaba, yani ni katika mambo ambayo yametufikia kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mimma ulima fi dinillahi azza wa jalla bidharura.